Aliyekwambia wanaume wameisha nani? Uwe na akili. Mungu akasema nitateketeza kizazi chote hiki, lakini akagundua kuna Nuhu, kuna Nuhu mtakatifu. Akasema nitachonga safina. Dada, usife moyo kwa lile li mwanaume. Kwenye safina kuna mtu, kwenye safina kuna mwanaume mwaminifu, yuko aliyekubakizia wewe. Usichukie tu kwa sababu kuna mwanaume mmoja alikutapeli, unaanza wanaume wote havyo. Wewe usituchanganye utuko ambao ni wanaume tuko sawa. Tuko wanaume tunaojitambua, sio wanaume wote mbwa kabisa. We na baba yako. Wapo ambao Mungu amewabakiza kwa ajili yako. Wewe endelea kutafuta uso wa Bwana, atamtengeneza. Yuko mtu yupo kiwandani, atakuja. Usife. Niliwaambia watu pale Dar es Salaam, nikasema unajua wakati unazaliwa wewe ulitoka unique. Hakuna mtu wa kufanana na wewe. Wewe ni unique, ni kiumbe cha tofauti. Sasa unataka ufe, tumpate wapi mtu kama wewe? Tumpate wapi? Leo tuna mabinti zetu hapa wanaimba praise hapa, wana visauti utafikiri wanalalia mayai kila siku. Hivi hawa mmoja wao aseme najinyonga kwa sababu kuna kijana alinitapeli. Tutaipata wapi sauti hiyo? Tutapata wapi? Kuna watu wengine uwepo wako tu kanisani hapa baba, sio mzee, huna kacheo kokote, lakini wewe ndio network ya mchungaji. Unajua wengine hamjui, kuna watu mkiwepo hapa ujumbe unatiririka, ukikosekana mchungaji anapotea. Mungu amekuweka uko unique, uso wako umejaa mahubiri. Mchungaji akikuangalia namna hii ujumbe unateremka, akikuangalia namna hii ujumbe unateremka. Wewe ndio mtandao wa kanisa. Ndio maana ukirudi unatafutwa. Mchungaji anasema leo ukuwepo kanisani. Sasa, hai, mchungaji amejuaje mimi sio mzee, mimi sio nani? Amejuaje? Ni network yake. Kuna watu ni watu wa muhimu mno. Wewe ni unique. Mungu amekuleta kwa mpango kabisa kwenye hili kanisa. Mungu hakukuleta kwa bahati mbaya. Wewe Mungu amekuleta ni mtu unique. Usife kijinga jinga. Wewe kijana usife kijinga jinga. Huwezi kujua wewe ndio utaachiwa kanisa baadaye. Huwezi kujua wewe ndio utakuwa askofu baadaye. Huwezi kujua wewe Mungu atakuinua viwango gani. Wewe ni unique. Mwambie jirani yako, nenda uendako hukuti mtu kama mimi. Ndio. Yes. Ndio maana wakati mwingine mama unapaswa kumshukuru Mungu kukupa huyo baba. Na baba unapaswa kumshukuru Mungu kukupa ako kama mama yako. Amen. Niko nawaambia watu fulani, mafanikio yako ulionayo huwezi kujua nyota inatokana na mkeo. Hasa anza kumdharau uone itakavyofifia. Uone mambo yatakavyokwenda vibaya. Huyo mke wako unayemuona huyo amebeba hatima, future ya maisha yako. Huyo mwanaume unayemuona kabeba future ya maisha yako. Mheshimu. Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha semina ya ndoa, nikasema ni aibu kumkuta mwanaume mzima anazira. Mnafahamu kuzira? Unagoma, yani mimi amenikwaza chakula chake siri. Mwanaume na ndevu unagoma kula chakula cha mke wako. Alafu hapa tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Wewe huna sifa ya kuitwa mwanaume. Wanaume wa kweli hawana migomo migomo, hawanuni nuni pale nyumbani. Mke wake akimkosea anasema my wife, come have a seat. Umekosea 1 2 3 4, sawa? Simama. Anamkumbatia. Yameisha mke wangu, wewe ndio kipenzi changu, wewe ndio usingizi wangu. Nilitafuta wanaume wanawake wengi, moyo wangu ulikudondokea wewe. Mwa. Unamwambia kaendelee na kazi jikoni.
Huyo ndio mwanaume wa kweli. Mwanaume unanuna. Mama anasema karibu. Karibu chakula. Mama anasema hii nguruwe ili nioa lini? Huyu poko huyu. Poko huyu kitimoto. Poko huyu amenioa lini? Mimi nimeolewa na nguruwe lini na nguruwe humu ndani? Mwanaume. Wanaume tulio na wanawake punga mkono. Mara ya mwisho kugoma ilikuwa lini? Nakwambia ulitutia aibu. Wanaume wenzako ulitutia aibu. Shame. Unagoma kwa mwanamke. Mwanaume ni kitabu cha majibu. Mwanaume ni marking paper. Mahali palipo na maswali yamekosa majibu, wewe ndio mwenye majibu. Wewe ndio mwenye kuwatia moyo wale. Wewe ndio kutafuta solution. Wewe ndio kuondoa hata kama kamama kalikuwa kamenuna. Maana tuko tu mama na tuingine tutafikiri kapepo. Kakikosewa tu kidogo. Yaani tunafikiri kapepo fulani hivi. Kana hasira. Yaani mimi naenda kwetu. Kwenu wapi? Wewe kwenu alishakufukuza. Bibi nasema utamwacha baba na mama utaambatana na mumeo. Sasa unaenda kwenu wapi? Ndio maana nawaambiaga hata mwanaume akikwambia nenda kwenu, kusanya kila kitu, mwambie yes, niko tayari. Kusanya nguo zote, katafute wanaume wenye miraba minne, mabounce. Waambie nunua na kamba. Waambie nimefunga mizigo yote kasoro huu. Kasoro huu. Huo nao usema ni upi? Mume wako. Sema mzigo wangu mwingine ufunga. Funga taiti kaba tupia kwa gari. Sasa tunaenda wapi? Umesema nikusanye kilicho changu niende nacho nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kwa baba na mama nyumbani. Wachungaji walishanikabidhi, walisema huyu wako mpaka kifo, hujafa. Kwa hiyo ni wa kwangu, naenda na wewe nyumbani. Uone kama siku moja atakutishia. Uone. Sasa wewe kama mama unakuwa kama mama ambaye hana akili. Una zira zira, una goma goma, zinini. Mwanaume huyu, ngoja nimkomoe, mimi sitaki. Ulimwengu huu unamgomea. Wakati wenzako wako kule nje wanatafuta wanaume usiku na mchana, wewe unamgomea. Mgomee. Mgomee. Mwambie kwenye kanisa letu hamna kula meza ya Bwana, nimegoma. Kuna tukanisa tuko nje huko. Tunashirikisha meza ya Bwana bila kujali alibatizwa, hakubatizwa, ana cheti cha safari, hana cheti cha safari. Wewe mgomee kwa ujinga wako. Sisi mengine tutasema mengi Jumamosi. Sisi wanaume, nasema haya kwa sababu wengine Jumamosi hawatafika mchungaji. Sisi wanaume ni kama mkate. Hatuna nguvu kwenye chai ya rangi. Yaani nyewe wanawake mnatukosea tu. Yaani sisi unaweza yani ndio maana Samsoni likatoa siri zote. Chezea mwanamke wewe. Shida mnatukosea. Mnapotuita baby, mimi ndio mtoto wako wa kwanza. Hawa watoto wengine hao wa pili wangapi hao? Ni wa pili wa kuendelea. Wa kwanza ni mimi. Ndio maana na mimi nahitaji kudeka kama mtoto. Hasa shida wa mama wengine, akishapata mtoto ana draw upendo uliokuwa kwa mume wake, ana draw wote, ana dani road, ana save kwa watoto. Li mwanaume mwisho linajikuta halina mtu. Hata lifika nyumbani hata alisalimiwi, alideki. Yeye ni watoto, mwanangu. Li mwanaume liko hapo hata alideki. Hawezi kulipiga piga hata mgongoni. Karibu baba, pole na kazi, my husband. Unakuta mwanaume anataka kudekezwa. Nataka nikwambie, atawahi kutoka kazini, awahi nyumbani.
Akashikwe shikwe ndevu, akunwe kunwe mgongo, apigwe pigwe, maana naona kabisa, yani anatamani muda wa kutoka kazini ufike, aende akadeke kwa mama yake. Sasa nafika nyumbani anakutana na uso wa mbuzi. Kwa hiyo dhambi hizi mbili nimezisema kwa sababu ni dhambi ambazo zimeharibu maisha ya watu wengi: ulevi na umalaya na uzinzi. Kuanzia leo uwe mwaminifu, uwe mwaminifu kwa mwenzako. Unyoshe mikono useme, Bwana Yesu, kuanzia leo mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, mimi nasubiri wa kwangu. Umalaya sasa basi,